Mimi nafikiri jana tumemaliza pre-season. Jana tumecheza mechi ya tatu ya kirafiki. Kwanza tunamshukuru Mungu kwenye mechi zote za kirafiki tulizocheza kwenye pre-season tumefanikiwa, maana yake tumefanyaje? Tumeshinda. Lakini kikubwa mwalimu alichokuwa anakiangalia kule Misri si kwa namna ambavyo timu inapataje matokeo. Kikubwa mwalimu alikuwa anaangalia namna ambavyo misingi na kile ambacho ninachokitengeneza juu ya timu yangu anafanyaje? Kinaendana. Kwa sababu unajua watu wengi kwenye mentality zao wanaamini pre-season labda timu inakwenda kutafuta matokeo. Asilimia kubwa pre-season si kwenda kutafuta matokeo. Asilimia kubwa walimu wanapokwenda pre-season kwenda kukiangalia kile ambacho wanachokiandaa juu ya vijana wao wanakipokea. Kwa hiyo sisi kama Simba, kwa namna ambavyo mimi ninavyofuatilia timu, nasema kwa asilimia 99 mwalimu amefanikiwa katika kujenga timu. Kama ulivyosema awali, jana tumecheza mechi yetu ya mwisho na tumepata matokeo ya goli 2-1, ambalo goli la kwanza lilifungwa na goli la pili lilifungwa na nani? Na Mutale
Joshua,
Joshua, kijana kutoka Zambia huyo. Kwa hiyo kikubwa naamini yawezekana kati ya leo au kesho timu itaanza safari ya kurejea nyumbani.
Ambako nyumbani mtakuwa moja kwa moja mnaenda tarehe 3, si ndio?
Kwa hiyo moja kwa moja timu baada ya kuja, na imani kwamba timu itaendelea na maandalizi yake ili kuhakikisha kwamba tarehe 3 siku ya Simba Day kila jambo linakwenda vizuri. Na naamini kwa utaratibu, kwa uzoefu wangu ninavyofahamu Simba Sports, kuna muda wachezaji baada ya kuja kuna mambo ya kijamii pia nao kama wachezaji wataenda wafanyaje? Watashiriki. Kwa hiyo kikubwa niwaambie wana Simba wasio na wasiwasi, Simba iko vizuri, Simba iko imara. Kimsingi tuombe tu muda na wakati utawadia, watu watakuja kushuhudia Simba yao.
Goli 7 za kufunga, goli 2 za kufungwa, si ndivyo ilivyo? 3 2 2 2, si ndio? Inatosha kukupa jeuri Kisugu kwamba unaamini tarehe 3 itapita salama na tarehe 8 itapita salama.
Kabla ya kuangalia tarehe 3 na tarehe 8, registration hii iliyofanyika mwaka huu, mimi baada ya kusoma yale majina tu kuona kwamba wachezaji wao ndio kuja Simba, tayari mimi kama Kisugu imani nilikuwa nimeshajenga kabla pre-season. Kwa hiyo imani kwangu mimi, imani kwa wana Simba ni kubwa sana kwa timu yao iliyosajiliwa mwaka huu. Kwa hiyo hakuna mwana Simba mwenye mashaka, hakuna mwana Simba mwenye hetaruki. Kila mwana Simba sasa hivi wanadai Simba bado vitu viwili tu, dua kwa maana ya shehe, dua kwa maana ya mchungaji. Kwa hiyo Simba tukisimama na watu wawili tu, Simba inakwenda kukamilika kwa asilimia 100.
Na hilo
Lakini kwa wachezaji hawa hatuna mashaka nao. Tumesajili kitaalamu sana. Tumesajili kutokana na matakwa ya klabu ya Simba inavyohitajika,
mmesajili
kwa matakwa
ya Simba.
yanayohitajika. Na mwaka huu Central Africa hii hakuna timu iliyosajili kitaalamu zaidi ya Simba, haipo. Na ndio maana leo nenda kafanya research ndogo, ndio timu pekee ya Afrika Mashariki iliyofanikiwa kusajili wachezaji zaidi ya 7 kutoka nje ya nchi, lakini wao wachezaji wote wanatumikia taifa lao huko alikotoka. Wewe nisikilize kwanza, mbona sura vile kama vile unakunja kunja hivi?
Nataka niulize kitu, naona kama sawa sana.
Angalia mic usiangushe hizi shehe. Nimesema hivi, Afrika Mashariki usajili uliofanywa Simba Sports ndio timu pekee kwa asilimia kubwa. Wachezaji hawa tuliowasajili wametoka kwenye mataifa yao hali ya kuwa wanazitumikia timu zao. Nimesahau neno nimalizie, na wanaanza kwenye timu zao za taifa.
Joshua Mutale naanza pale Zambia.
Jana yule mwanaume kachukua ngoma kapita kwenye flanks.
Umeiona mechi, si ndio?
Mimi nakwambia mwanaume kapiga nchi. Watoto wa mjini wanasema ikala nguzo mtambaa panya. Unajua mtambaa panya?
Mwamba wa juu.
Mwamba wa juu. Mabeki wale wakarelax, wakajua mwanaume afiki. Ngoma inakula mtamba panya, inakuja mwanaume akakutana nayo tena. Kazima kwa bibi, kaiweka kwa babu, kaiweka alipopitagia njiwa.
Joshua Mutale yule. Mwamba wa Zambia. Anacheka Kisugu, raha. Raha. Karai inakuja.
Mwaka huu inshallah tumwombe Mwenyezi Mungu aendelee kutupa afya njema.
Bwana, msimu uliopita maeneo ambayo klabu ya Simba yalitolewa maoni sana ni eneo la ushambuliaji. Klabu ya Simba msimu uliopita kati ya eneo ambalo waliliwekea viraka vingi sana basi ni eneo la ushambuliaji. Mara Moses Phiri, mara Jean Baleke Otos, John Bocco Rafael anaondoka, mara Pau Marijobe, mara Fred Kouablan na aliyemaliza ni Fred Kouablan. Msimu huu unaona klabu ya Simba eneo hili mmemleta Mukwala, mmewaleta au mmemtajia Stiki na Joseph na watu wengine na tayari zimefunga goli 7. Unafikiri eneo hili limetibika au bado tuombe Mungu?
Isike
Naam.
toka nikujue leo umeniuliza swali bora sana. Na mwaka huu kwenye orodha yangu naweka kwenye kitabu changu cha rekodi kwamba Isike tarehe hii aliniuliza swali bora sana. Isike yuko hivi. Hili tatizo Mwalimu Fadlu wakati anapewa timu analijua.
Okay.
Na ili eneo limekwenda kufanyiwa kazi binafsi nimeridhia. Kwa nini nimeridhia? Simba kwenye mechi tatu magoli yote yamefungwa na wachezaji tofauti. Sio, umenielewa au nirudie? Nendeni mkaangalie mechi ya kwanza goli 3 nani kafunga? Mechi ya pili goli 2 nani kafunga? Mechi ya tatu goli 2 nani kafunga? Maana yake unakwenda kuangalia wachezaji waliofunga, sio mchezaji mmoja. Kila mechi ilivyopangwa kila mtu anafanyaje? Anafunga. Maana yake mwalimu hatengenezi mfumo wa tegemezi, anatengeneza mfumo ambaye kila mtu anakafanya nini? Afunge.
Ndio Simba msimu ujao hiyo.
Mbona kile kinadunda hivi? Pa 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 pa.
Aka aka aka. Ndio Simba msimu ujao.
Hiyo ndio Simba. Na ndio maana umezungumza katika ile eneo, lazima tukiri ni kweli eneo ambalo Simba ilikuwa linatupa shida kwa muda mrefu. Mwalimu Fadlu amekuja na nini? Na jibu sahihi. Na ndio maana nikasema kwenye mechi tatu tulizocheza wachezaji waliokwenda kufunga tofauti. Maana yake mwalimu anatengeneza mfumo, kila mtu akichukua mpira katika 18 anaweka wapi?
Kunyavu. Ubaya,
Ubwela.
udugu, utaki umala malizia. Bwana, tumeshuhudia hii inachomeka tu kwenye mazungumzo yetu. Sauti ndogo. Bwana, tumeshuhudia AS Vita wametambulisha baadhi ya wachezaji wao, lakini Elia Mpanzu hajaonekana akitambulishwa pale. Sasa wadukuzi wa mambo wanasema inawezekana. Ni unyamani ama Ubelgiji? Wewe kuto kutambulisha Mpanzu kule kwao unaweza ukaiwekaje kama mwanamichezo?
Simba tumemaliza.
So tuombe kuna surprise au nyinyi mmesahau?
Simba hatuna mpango na Mpanzu. Kwa hiyo kama hajatangazwa kwenye timu yake AS Vita, nyinyi kama waandishi ndio mnatakiwa mtuambie, kwa sababu nyinyi ndio mnatakiwa watu wa kudukua dukua mambo.
Ndio tunaambiwa wanyama hawajamaliza.
Hakuna,
Surprise tulioambiwa.
haipo kati ya Simba na Mpanzu, hakuna hilo deal. Na nyinyi waandishi tumieni hizi kamera zenu, msitake kuleta kitu ndani ya Simba. Unajua kuna kitu waandishi baadhi yenu mnakitengeneza, mnatengeneza historia ya Mpanzu, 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 ili akija kukosekana mgeuke mseme mnaona Simba viongozi wao so strong, wamemshindwa mchezaji.
Kipi hicho?
Wachezaji wa Simba hivi sasa anazungumza naye wako wapi? Wako Misri. Na leo wanaandaa mabegi yao muda wote, wanaanza nini? Safari, safari. Dili la Mpanzu na Simba halipo.
Bwana Jones, bwana, limejibiwa swali lako bwana, dili ya Mpanzu imekufa kifo cha kawaida, si ndio?
Halipo, nimesema.
Na wachezaji wa Simba wako Misri, si ndio? Kwa mchezaji yoyote wa Simba asiye Misri azimi msimu huu, si ndio?
Hapana. Hapana.
Kwa wachezaji wa Simba wengine hawapo Misri, si ndio?
Nimesema wachezaji wa Simba wako wapi?
Misri.
Misri.
Asiyepo Misri?
Wapo wachezaji wa Simba ambao hawako Misri ambao wanasajiliwa.
Sawa, sawa. Umeweka Kiswahili vizuri hapo. Maana ningeuliza Kibu Dennis, ningeuliza Aishi Manula.
Wewe unataka kuninasa mimi?
Ndio tulikuwa tunakuja huko. Kwa maana sentence yako ilikuwa inasema hivyo. Sasa twende huku basi, twende huku. Bwana, jana ulimaliza maneno hapa kuhusiana na Ali Shabani Kamwe. Hakika wewe ndio ulioongea kwa mawanda mapana hapa. Kwamba bwana kijana ngoma katema bungo, karusha taulo kwenye ulingo.
Lakini jana hiyo hiyo kabla hata jogoo hajaruka bonanza la jioni, Yanga wamemrejesha Ally Kamwe akiwa tena na Haji Sunday Manara ambaye uliniambia wewe inawezekana kaka mkubwa akawa tatizo. Haya, leo unasema nini?
Kwanza nikushukuru watazamaji wako wameanza kukuelewa sasa. Umesema mwenyewe kijana alitema bungo, baadaye unasema Yanga viongozi wake wamefanyaje? Aliyerejeshwa alikuwepo au hayupo?
Alikuwepo, nimeambiwa huko.
Aliyerejeshwa alikuwepo au alikuwa hayupo?
Saliaga?
Maana yake kwanza nilichozungumza mimi sahihi kwamba yeye alifanyaje?
Jana ulikuwa sahihi.
Nimesema maana yake nilichozungumza mimi jana kwamba kijana ametema bungo, nilikuwa niko.
Uko sahihi.
Baadaye unathibitisha mwandishi unasema viongozi wamemrudisha, maana yake aliyorudishwa alikuwa hayupo.
Hayupo.
Kwanza nipe hongera nilichokiongea sasa, alafu baadaye tuende na mada nyingine.
Hongera kwa ulichokiongea, ulikuwa sahihi. Tuendelee. Amerejea sasa.
Kwanza nimpongeze sana Ali. Jana kuna jambo moja niliongea sana na naamini kwa fikra zangu mimi ndilo ambalo wameamua kulitumia management ya Yanga kwenda kumshawishi Ali aweze kurejea kwenye nini nafasi yake. Leo hii lazima ukubali, kwa kadri ya muda miaka miwili Ali alivyokaa ndani ya Dar es Salaam Africans, ana watu ambao tayari Yanga Ali wanafanyaje, wanamkubali. Kuto kuwepo kwake Yanga lazima ukubali kwamba yeye hayupo, maana yake kuna watu lazima nao wanafanyaje, wata let down. Yanga wanakwenda kwenye sheria ya mwananchi. Mpaka jana taarifa nilizokuwa nazo hawajauza tiketi hata 3%.
Walisema wamemaliza pale pale. Kuja press wamesema wamemaliza zile VIP wamemaliza, wameclear zote.
Asilimia wewe unanielewa? Mimi nimesema kwenye asilimia. VIP wanakaa watu 80 na watu wenyewe wanaokaa wote mabosi.
Sawa.
Na zile tiketi wamegawa free kama wanabisha waje, ndio
Kama kaida yao. Neno sold out zimeuzwa.
isisha, kwa sababu katika sehemu ambapo watu wanapewa free pass, watu sehemu ya kuingia bure, wapi taifa zaidi ya VIP wapi?
Usitaki kuniambia kama na Simba mmetoa freelancer. Free.
Yaani nasema hivi kwa 100% VIP ni sehemu ambapo watu wanaingia katika watu kugawa nini? Free pass.
Kwa sababu nishapewa wamemaliza hapo.
Kwa hiyo ukirudi katika Ally Kamwe, viongozi wa Yanga wamekwenda kukaa naye. Kijana kulikuwa na masharti yake anatakiwa atimiziwe, na nataka nikwambie ndani ya mkataba ametega sasa hivi.
Niambie.
Pap! Wanatimiza watimizi. Muda wowote waliokubaliana kati ya Ali na management ya Yanga, endapo wasipokwenda kutimiliza dogo anafanyaje?
Anasepa. Kwa hiyo
Na ndio maana uliposema wewe, ukiangalia hata mwenyewe anasema yako makubaliano, wamekubaliana katika mkataba wa miaka miwili.
miwili. Kwa hiyo kuna makubaliano yapo pale kidogo.
Lazima, hakuna mkataba wote duniani usiokuwa na makubaliano na masharti, haupo. Kwa hiyo kwanza nimpongeze Ali baada ya kufanya yale maamuzi yake, kwa sababu alifanya mwenyewe na akatwiti mwenyewe kwenye akaunti zake, lakini baada ya siku ya mwenyewe amefanyaje? Amegairi, amerudi katika timu yake. Kikubwa ni kumwombea dua kuendelea na changamoto za maisha yake.
Kwa ile dhana kwamba mafahari wawili hizo kazi zimoja, yani wakizungumzwa Ali Shabani Kamwe na kaka mkubwa Haji Manara, kumbe haina maana hii.
Mafahali wawili ina maana hawezi kukaa zizi moja. Kwanza unawaweka, alafu wape muda wanakaa.
Jana Manara kaja na kijana.
Nasema hivi, kwanza unawaweka, baadaye unaangalia wanakaa.
Jana umekaa
Na ukitaka kujua mafahali wawili wakae zizi moja, wachukue majogoo alafu weke kwenye tundu moja, watatoka?
hapo alama moja afya.
Kwanza watatoka?
Hawatoki.
Maana yake kwanza ukiwaweka, baadaye ndio wanakuja kufanyaje? Zinapigwa sasa pale. Pa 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 pa. Aniyeshindwa anafanyaje?
Ananawa mikono. Lakini jana wameingia pamoja, hiyo dhana ikuonekana jana.
Sio shida shehe. Kuna muda mwingine hata shetani anamkubali Mungu kutokana na jua lilivyompiga.
Hii kali. Kuna muda
Kuna muda hali ikiwa ngumu, shetani anamkubali Mungu. Siku moja mimi Muislamu, samahani kidogo, hadithi ndogo sana, nitaitoa kwa ufupi sana.
karibu.
Shetani alimfuata Nabii Musa akamwambia, nenda kaambie Mungu wako mimi jua alishanipiga sana.
Nasikia kiu.
Nasikia kiu, nataka nipumzike. Wakati huo shetani amekaa kwenye mti, upepo unampepea mkali mno. Nabii Musa akaenda haraka akamwambia Mungu, huyu bwana analalamika hali ngumu sasa.
Huyu bwana alalamika.
Anataka naye pepo kwa sababu kakaa kwenye mti kaona raha. Akamwambia mwambie aende akamsujudia Adam. Sikia. Nenda akamsujudie Adam. Nabii Musa anapeleka ujumbe kwa shetani, msujudie Adam. Shetani anamwambia wewe nenda kaambie Mungu wako sikumsujudia hai nimsujudie amekufa. Huyo ndio shetani. Anakukubali dakika mbili na kukataa dakika mbili. Shehe, tupe muda.
Tuwape muda. Haya? Sio mambo ya kucheka haya. Haya mambo sio ya kucheka. Bwana tuwape muda kwanza, si ndio?
Lazima
Haya. Kazi ngumu hii.
shetani kuna muda anamkubali Mungu kwa sababu ya hali halisi ya mambo na eneo aliyopo. Lakini kuna muda shetani dakika mbili tu akilegua hivi anaondoka na ushetani wake.
Anakuwa yule yule. Bwana Simba Day.
Inshallah mambo yanakwenda vizuri. Mambo yanalizisha sana. Tunampongeza sana msemaji wetu Ahmed Ally. Kazi anayoifanya ni kubwa, kazi anayoifanya nzuri. Leo hivi nawaambia Watanzania zaidi ya 60% mpaka 70% tayari tiketi zimefanyaje? Zimeuzwa. Kwa hiyo niwaombe sana wana Simba, tiketi bado zipo, muda bado upo. Wende wakapambane, wende wakanunue tiketi ili kuhakikisha kwamba wanakwenda kushiriki katika sherehe ya Simba Day. Niwapongeze sana wana Simba wa mikoani. Niwapongeze sana wana Simba wa wilayani. Leo hii jambo la Simba limekwenda kuwa jambo la kitaifa. Niwapongeze sana wana Simba wa Mwanza. Niwapongeze sana wana Simba wa Mtwara. Niwapongeze sana wana Simba wa Lindi. Watu wanajitoa kuona namna ambavyo jambo la Simba linakwenda vizuri, jambo la Simba linakwenda sawa sawa. Isike, watu wanajitoa kwa ajili ya jamii.
Rebecca. Sawa sawa.
Leo unapokwenda kufungua kwenye mitandao ya kijamii, nanyi mnashiriki waandishi wa habari, unaona namna ya Simba ambavyo wanavyojitoa katika jamii. Asilimia kubwa watu wanachangia damu. Lakini pia nasi wana station mtupongeze.
Hongereni sana, mmefanya.
Tumeshiriki katika jambo la kijamii. Siku ya Jumapili, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tulichokipata nasi tumekirudisha kwa watu ambao wenye nini? Wenye mahitaji. Hii ndio jambo ambalo la msingi. Niwaambie wana Simba, muda upo, wakati upo. Kama Mungu amekujalia unacho kidogo, beba hata sukari kilo 2 kilo 3, nenda kwa watu ambao, nenda kawasaidie. Kwa sababu kuna muda wanasema alichokuwa nacho anahitaji kutoa kwa asichokuwa nacho. Simba Day hatuendi tu kwenye sherehe. Simba Day tunaweka wiki ya Simba Day, maana yake kuna muda tunapata nafasi ya kwenda kusaidia nini? Jamii. Jana mmekuwa waandishi wa habari nyinyi mashuhuda. Kama kiongozi wa Simba Ahmed Ally anokaa juani anakwenda kuchangia damu, wewe mwana Simba unasubiri nini? Kama unamuona Babu Chiko amelala sehemu, ananyosha mkono mwana Simba, anatoa damu, wewe mwana Simba damu unayo inakuwaje? Unainunua bei gani damu? Nenda kajitoe, nenda kaokoe maisha ya mama, nenda kaokoe maisha ya mtoto, nenda kaokoe maisha ya baba. Damu yako unayotoa unaona kuwa ndogo, yawezekana damu yako moja ikawa sababu ya kwenda kunusuru uhai wa mtu. Sike, tembelea mahospitalini, kuna shida, kuna watu wana mahitaji.
Naam.
Beba mche wako wa sabuni mmoja katika wiki ya Simba. Kwa kikubwa niwapongeze sana wana Simba kwa kazi kubwa na kazi nzuri wanayofanya. Kikubwa naendelee kuwaomba sana kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwalinda, kuwapa na afya njema.
Bana, kuna salamu zako nilipewa jana na Godi Yanga alinipa salamu zako, nani mwingine alikuwa? Godi Yanga ndo namkumbuka haraka. Akasema mwambie Kisugu sio anamaliza maneno.
Kwanza kabla sijazipokea, alikwambia salamu mpelekee nani? Baba, kaka au mjomba?
Kisugu Mikoi.
Nani?
Shabiki wa klabu ya Simba.
Mwambie kakataa kuzipokea mpaka wewe Godi uthibitishe Kisugu nani yako.
Kwa maana ya wewe na yule. Nani wako yule, sio wengine mtoka.
Yeye ndo athibitishe. Mimi nikikupa salamu Isike nakwambia kabisa, Isike mimi kaka yako nakupa salamu, nenda kamweleze mdogo wangu hivi. Kwa hiyo nenda kamwambie salamu kakataa kuzipokea, wewe unatakiwa uthibitishe, je, yeye kama nani?
Umezikataa?
Udugu Umala. Bwana, mimi nimemalizia hapo bwana. Nikuache na wewe ukajenge taifa. Hayataishi hapa. Au
Asante, nami niwashukuru sana. Kazi kubwa, kazi nzuri, lakini bado tuliombee sana taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya kipenzi chetu mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mnaona Watanzania namna ambavyo tunaishi.